Ya sikukuu watazamaji wetu, na karibu, tunakukaribisha sana tuweze kukuhabarisha ndani ya Hotmix kuanzia hivi sasa mpaka saa 2 za usiku. Naitwa Belinda Semtandi, takusomea habari zetu za kitaifa, biashara na uchumi na mjadala siku ya leo, na katika michezo atakuwepo Juma Idi. Na tunaanza na habari zetu za kitaifa. Wakati vijana na kina mama wakihamasishwa kujiunga katika vikundi kuweza kunufaika na fursa mbalimbali mkoani Morogoro, waliokuwa wanachama wa kikundi cha Kilakala KJ wamejikuta wakidaiwa shilingi milioni 15 baada ya mwenyekiti wa kikundi hicho Mohamed Msangi kuchukua mkopo taasisi ya mfuko wa Rais bila wenyewe kujua, wakati kikundi hicho kilishavunjwa. Kunda Matero ana taarifa zaidi na taarifa hii.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wanachama hao wamesema kikundi hicho walikivunja wakiwa ofisi za taasisi ya mfuko wa Rais mkoani humo, lakini wanashangaa kuambiwa majina yao yametumika tena na ofisi hiyo kuchukua mkopo licha ya kutambua sio wanachama.
Sahihi ni ya kwangu, picha ni ya kwangu na mdhamini wangu. Mimi nikajiuliza zimetoka wapi? Nikaambia basi leteni zile fomu za kwanza tuweze kuanisha sahihi na fomu hizi za pili, lakini hawakuweza kutoa. Kilichonishtua ni kwamba kwa nini wao wanasita kwenda kuripoti polisi? Ni mwezi umepita sasa.
Huwa kweli nikakuta majina yetu yametumika kuchukua huo mkopo. Nikakuta mimi nadaiwa milioni 4 mle, jina langu lipo na picha yangu. Haya, na wengine hivyo wote, hadi aliyekimbia na yeye tukakuta jina lake.
Kwa upande wake, afisa mikopo mfuko wa Rais kanda ya Morogoro Dastan Mziwanda amesema baada ya wanachama hao kurejesha mkopo wa awali, mwenyekiti wa kikundi hicho akawasilisha mapendekezo ya kubadili jina la kikundi kutoka Kilakala KJ kuwa Mwale Cleaners.
Baada ya kufanya hayo mabadiliko ya kutoka Kilakala KJ kuwa Mwale Cleaners, na sasa ndio wakaja kuomba mkopo wa vifaa. Kwa hiyo walikuja kuomba mkopo wa vifaa kama kikundi, na sisi kama mfuko, na kama mnavyofahamu dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kusaidia vijana na wanawake kwa ujumla, tukawapa huo mkopo ili waweze kutoa huduma zao kwa ufanisi, waweze kununua vifaa na waweze kuwafikia wananchi wengi. Sasa baada ya kutoa huo mkopo ndio kuna matatizo kidogo yakawa yamejitokeza, ambapo na sisi kama mfuko sasa tunaendelea na kulifuatilia hili jambo na tumeshaanza kulipeleka kwenye vyombo vya sheria, na muda si mrefu tutatoa taarifa tulikofikia.
Afya ya mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu anayetibiwa nchini Kenya inaonekana kuzidi kuimarika baada ya hii leo kusambazwa kwenye mitandao picha ya mbunge huyo akiwa amesimama akisaidiwa na madaktari. Kunda Materu ametuandalia taarifa hii.
Hii ni mara ya kwanza kwa Mheshimiwa Lissu kusimama kwa miguu yake miwili mwenyewe tangu ashambuliwe kwa risasi na watu wasiojulikana Septemba 7 mwaka huu akiwa katika eneo la nyumbani kwake Area D mkoani Dodoma baada ya kutoka katika kikao cha bunge. Lissu anayetibiwa katika hospitali ya Nairobi amekuwa akionekana akiwa amekaa katika picha zake wakati wote alipotembelewa na watu mbalimbali akiwemo makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Hivi karibuni Mheshimiwa Lissu alinukuliwa akisema kuwa madaktari walifanikiwa kutoa risasi 15 katika mwili wake na madaktari walikuwa wanatarajia kutoa risasi ya 16 ambayo bado imebakia kwenye mwili wake.
Asante Kunda Materu kwa taarifa hiyo, inatusogeza zaidi katika habari zetu za kitaifa. Jamii ya walemavu nchini imeiomba serikali ya awamu ya 5 kupitia waziri wa sera, bunge, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu Mheshimiwa Jenista Mhagama na waziri wa viwanda na uwekezaji Mheshimiwa Charles Mwijage kukaa na watu wenye ulemavu wenye vipaji na malengo ya kujiendeleza ili kuona njia bora ya kuwasaidia katika kuchangia Tanzania ya viwanda na kuwatoa katika maisha ya kuombaomba. Liva Nyerega ametuandalia taarifa hii kwa undani.
Akizungumzia hali yake ya ulemavu wa viungo vya mkono na miguu kwenye Hotmix, Bwana Musa Ndama amesema kama akifanikiwa kuonana na wahusika wanaosimamia sera ya watu wenye ulemavu na kusaidiwa nishati ya umeme hata ile ya sola, ni wazi kwamba atatimiza lengo lake la kufungua biashara ya mashine ya kusaga unga kijijini kwao Mahomanyika, Dodoma, kwani tayari ana akiba kidogo ya fedha ambazo ameanza kuzitunza kwa ajili ya kuanzisha kiwanda cha kusaga na kukoboa unga kwa ajili ya biashara hiyo.
Nilikuwa nataka nijenge nini? Nijenge kiwanda cha kujiendeleza. Unaona hali yangu ilivyo. Ila sasa kitu kimoja, umeme nimeanza kudai mwaka 2010 mpaka leo sijapata umeme. Ndio hiyo naomba muifikishie serikali, mseme mlemavu huyu Musa Ndama anahitaji umeme huko Mahomanyika.
Kinatarajia kutengeneza mashine ya kukoboa na kusaga na mashine ya alizeti, alafu na ushonaji. Mimi mwenyewe ni mshonaji, ninacho cherehani nashona kwa mikono hivi, na kiwanda changu kiko Kisima cha Ndege, tarafa ya Mdemu na Bahi.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamesema kama serikali ikifanikiwa kukaa na watu hao, ni wazi wataweza kuokoa kundi hilo la watu ambao kama wakisaidiwa wanaweza kuongeza pato la taifa kwa kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi na kuwakinga na mazingira hatarishi waliopo hivi sasa.
Inakuwa ni bora kumsaidia hicho kifaa anachokihitaji na vile vile kufuatilia hilo eneo lake ili kuwa na maendeleo endelevu, kwa sababu unaweza kumsaidia leo na kesho akawa ameanguka akarudi tena kuomba msaada. Sasa lazima uhakikishe kuwa na uelewa wa kutosha na jinsi ya kueleza huo mtaji, huo mradi, ili aweze kufanikiwa, ili baadaye isije kuwa tena ni kero kwa jamii au ikija kuwa haina manufaa kwake yeye.
Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameliomba jeshi la polisi nchini kuhakikisha wanaweka ulinzi siku zote kama walivyofanya kwa kipindi hiki cha sikukuu za mwisho wa mwaka, ambacho kwa maeneo yale yanaonekana kuwa ni korofi kwa sasa yamekuwa na utulivu wa hali ya juu baada ya polisi kuweka doria maeneo hayo mara kwa mara. Oliver Nyeriga na taarifa hii kwa undani.
Wakizungumza na Hotmix, baadhi ya watumiaji wa soko la Kariakoo na maeneo ya jirani yanayozunguka eneo hilo wamesema kwa sasa hali ni shwari ya kiusalama tofauti na zamani katika soko hilo ambalo mara nyingi huwa na pilika za watu wengi na wengine baadhi yao wakiwa ni wahalifu.
Nimefurahi kuona usalama kidogo ni mzuri kwa sababu mapolisi wametapakaa kila kona. Kila mahali ambapo nimepita nimekuta mapolisi wakiwa wanalinda usalama na tumefanya shopping vizuri. Pia msongamano wa watu sio wengi sana. I think wengi wapo majumbani wakisherehekea na wengine wamesafiri, lakini kwa sisi ambao tupo sio wengi sana kwa hapa Kariakoo. Kwa usalama umekaa ni vizuri kabisa. Mimi napenda kuwajulisha kwamba ingekuwa ni vema wangekuwa wanafanya hivi kwa siku zote, kwa sababu ikiwa tuna concentrate sana kwenye siku za sikukuu tunasahau siku za kawaida, na siku za kawaida ndo zina msongamano mkubwa wa watu, inakuwa haileti afya. Lakini kwa wakiwa wanafanya hivi kwa siku zote, usalama wetu sisi raia unakuwa ni mzuri zaidi.
Yaani mkazo kwamba wasitegemee kwamba yani wasiweke mkazo kwa sababu ni sikukuu. Yaani iendelee iwe hivi hivi kwa siku zote miaka yote. Ndio huo ushauri wangu.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, kamera ya Hotmix ilishuhudia vijana wawili wakipigana nje ya jengo la ofisi ya kituo cha polisi Msimbazi Kariakoo, kitendo kilichowalazimu polisi kuchukua hatua za kuwakamata na kuwaweka rumande kwa hatua zaidi za kisheria kufuatwa.
Hali ya Kariakoo kwa kweli ni nzuri, usalama upo wa kutosha, bei zipo za kawaida, sio bei kali sana tofauti na siku nyingine. Kwa usalama Kariakoo naona iko vizuri, yani unatembea uko huru, huna hofu ya kuibiwa wala nini.
Kama siku ya Boxing Day nimekuja kwenye mizunguko ya Kariakoo, japokuwa maduka mengi hayajafungua, lakini hali ni shwari, biashara tena ndo kama hivyo.
Asante Oliver Nyeriga. Madereva na utingo wa daladala wa kituo cha mabasi cha Makumbusho jijini Dar es Salaam wamesema upatikanaji wa abiria kwa sasa kituoni hapo ni mdogo baada ya abiria wengi kusafiri kwenda mikoani kwa ajili ya sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Oliver Nyeriga ametuandalia taarifa hii zaidi.
Dereva hao wa daladala wanaotumia kituo hicho cha Makumbusho wametoa kilio chao hicho wakati huu ambao idadi kubwa ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakiwa wamerejea kwenye mikoa yao kuungana na familia zao katika sikukuu za mwaka mpya, hali ambayo imekuwa neema kwa wenzao wa mabasi yaendayo mikoani. Wakizungumza na Hotmix, madereva hao wamesema ukosefu wa abiria katika kituo hicho umewaathiri kipato chao cha kila siku, hali inayopelekea mabosi zao kutoamini kwa kuwa wamezoea kufanya ruti 10 kwa siku na kipato kuwa cha juu, lakini kwa sasa wanafanya ruti 3 hadi 5 kwa siku, hali inayochangia kushuka kwa makusanyo ya mapato yao ya kila siku.
Shughuli ya daladala ni ngumu sana sasa hivi, abiria hamna. Yaani abiria wote wameenda mkoani, yani abiria hamna kabisa bwana. Mtu unaenda tupu unarudi tupu yani. Yaani kuna wakati unakosa hata hesabu, unabidi utoe hela mafuta umpe bosi mradi ulinde kazi. Kazi hamna kabisa barabarani. Mabosi kuna baadhi wengine wanaelewa, kuna wengine hawaelewi. Yaani mtu unaweza kumwambia bwana bosi leo nimepata hiki, lakini mwingine anakutolea macho, acha gari yangu. Yaani afu ukiangalia ndugu yangu yani baba ni kwenye ndo unajua tena na maskari nao ndo hivyo hivyo.
Kwa hiyo hali tulikuwa tunaomba mabosi wetu labda watupunguzie hesabu kidogo kwa siku mbili tatu hizi hapa, wakirudi tena hesabu hiyo kama kawaida.
Taarifa ya upungufu wa abiria katika kituo cha makumbusho hapa jijini Dar es Salaam inatukamilishia habari zetu za kitaifa kwa siku hii ya leo. Naendelea kuziperuzi kupitia tovuti yetu eatv.tv, na hivi sasa mtazamaji, tunapata habari zetu za biashara na uchumi. Wafanyabiashara ndogo ndogo eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam wameiomba manispaa ya Kinondoni kuboresha barabara inayopita eneo hilo angalau iwe ya changarawe ili kuzuia kero ya matope kipindi cha mvua, kero ambayo wamedai imekuwa ikiwapunguzia idadi ya wateja wanaokwenda kununua bidhaa katika eneo hilo. Taarifa ya Njonanje Samuel inasomwa na Bazili Mbakile.
Katika mahojiano na Hotmix iliyotembelea eneo hilo hii leo, wafanyabiashara hao wamesema baada ya kufanikiwa kumaliza kero ya usafi na uzoaji taka, sasa tatizo lililobaki ni matope wakati wa mvua, tatizo ambalo wamesema linaweza kuondolewa kwa kuweka kokoto au kuijenga kabisa barabara hiyo kwa kiwango cha lami. Wamefanua kuwa katika nyakati za mvua eneo hilo huwa halipitiki kiurahisi kwa watembea kwa miguu, na kwamba itakuwa vyema juhudi nzuri zilizotumika kukabiliana na usafi zikatumika pia kuboresha miundombinu ya watembea kwa miguu ili wateja wafike eneo hilo nyakati zote za mwaka.
Tulikuwa na changamoto ya usafi. Tunashukuru Manispaa ya Kinondoni imetusaidia, tumeimaliza, lakini sasa hivi changamoto iliyokuwepo ni barabara. Mvua ikinyesha kunakuwa na matope sana, kwa hiyo inakuwa ni vigumu kupata wateja, wanakuwa wanaogopa kukanyaga matope yale. Tulikuwa tunaomba Manispaa ya Kinondoni iweze kutuboreshea barabara.
Wito wangu ni kwamba ni kuiomba serikali yetu kupitia manispaa hii ya Kinondoni waweze kutumalizia hichi kipande cha lami hichi cha kutoka pale Bamaga mpaka kukutana na benki ya Azania hapo, ili kuondoa adha ambayo inapatikana hapa pindi mvua ambapo inanyesha. Kiukweli kumekuwa na tope sana, hata wale wateja wetu wakija wanapata adha kubwa. Hata kwetu sisi wenyewe wafanya biashara ni tatizo kubwa. Gari zikipita zile pale kunakuwa kuna tope, kwa hiyo tope ile linaruka linarukia kwenye biashara, inakuwa ni tatizo kubwa.
Si wafanya biashara hapa asilimia kubwa tuwafanyia watu masistadu sistadu. So mvua ikinyesha masistadu wanaweza kupita kwenye tope hapa. Unakuta sistadu akifika upande huku anashindwa kuvuka kuja kuna nini kuangalia biashara nyingine, umeona? Alafu madada wengi tunawafanyia hapa, tunaouzia uzia hapa ni madada wa chuo. Umeona? Kwa hiyo akitoka chuo cha huku huku Tumaini, akija hapa anaishia ni hapa. Maana hapa tope za kopo ziko nyingi sana yani.
Masista du wakiuziwa bidhaa hapo na wengi ni wa chuo. Na ndio katika habari zetu za biashara na uchumi zinazoendelea. Watoa huduma ya matoroli katika kituo kikuu cha mabasi Ubungo jijini Dar es Salaam wameitaka jamii kuondoa hofu kuhusu usalama wa mizigo yao, kwani huduma hiyo inatolewa na vijana wanaotambulika rasmi kisheria na kwamba wanachotakiwa kufanya ni kutambua sare, namba pamoja na kitambulisho cha mtu anayemkabidhi mzigo yao na kubebewa. Aidha, wasukuma matoroli hao wameomba ushirikiano kutoka kwa wenzao wa mabasi ya abiria kwa kuwapa taarifa sahihi ya abiria wao kuhusu jinsi ya kuwatambua wasukuma matoroli pamoja na namna ya kupata mizigo yao pindi inapotokea wamepotezana. Na taarifa hii ya Njonanje Samuel inasomwa hapa studio na Basil Mbakile.
Wakizungumza katika mahojiano na Hotmix, wasukuma matoroli hao wamesema kumekuwa na dhana kwamba mizigo yao imekuwa ikiibiwa, kitu ambacho sio cha kweli, na kwamba hali hiyo inapotokea wanachotakiwa kufanya ni kwenda ofisi ya utawala, huku wakiwa na taarifa zote sahihi za waliyempa mizigo kuwabebea.
Lakini kwa kuwa sisi ni waaminifu na sio wauni na tuna uzoefu wa kazi hii kwa muda mrefu, basi hata pale inapotokea tunapotezana nao na mizigo yao, basi huwa wanaenda kwenye utawala kutoa matangazo na muhusika anapeleka ule mzigo utawala na anapata mzigo wake kama kawaida.
Kati ya sisi tunaofanya kazi ya kubeba mizigo mule ndani ya matroli pamoja na makondakta wa magari, watoe ushirikiano kabla hawajafika kushusha abiria hapa ndani stendi, watoe matangazo kabisa kwamba pale kuna watu waaminifu ambao wanashughulika kubeba mizigo, wana jezi na wana namba. Kabla hujabebewa mzigo abiria, wanatakiwa usome namba ili kujiridhisha zaidi, hata kama mzigo utapotea au umepotea na yule alibeba mzigo, iwe rahisi kumpata, kwa sababu unapokuwa kwenda pale ofisi ya utawala, unapotangaza kwamba nimepotezana na msukuma troli namba fulani, inakuwa ni rahisi zaidi kupata mzigo.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya wabeba matoroli katika kituo cha mabasi ya endao mikoani na nchi jirani cha Ubungo jijini Dar es Salaam inakamilisha habari zetu za biashara na uchumi. Endelea kuziperuzi kupitia tovuti yetu eatv.tv na habari nyinginezo ambazo zimeweka katika website yetu na pia katika ukurasa wetu wa Facebook. Leo ni Boxing Day, tumekuandikia ujumbe katika ukurasa wa Facebook kwamba Unaitambuaje sikukuu hii? Basi share na sisi na huko uliko, kama umepata zawadi yoyote utatufahamisha hapo baadaye katika mjadala. Kwa sasa tunaenda mapumziko, tukirudi Juma Idi na habari za michezo na burudani. Usiondoke.
Mtazamaji wa Hotmix, sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jumaidi, lakini kabla kuelekea katika viwanja vya michezo nikwambie tu endelea kucheza Tatu Mzuka ili uweze kuwa mshindi. Cha kufanya tu kama mtumiaji wa Airtel Money pamoja na Tigo Pesa, utakwenda pale katika eneo la lipia bili. Katika upande wa M-Pesa utalipa kwa M-Pesa. Baada hapo utaingiza namba ya kampuni ambayo ni 555111, kisha baada hapo utaingiza kumbukumbu namba malipo, ndipo ambapo utaweka namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na neno EATV. Unacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Unaambiwa ukishinda wewe pia Tanzania imeshinda. Tatu Mzuka ni simple tu. Tuende katika viwanja vya michezo ambapo Baraza la Michezo nchini Tanzania BMT linatarajia kufungua zoezi la urudishwaji fomu kwa wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi wa chama cha mpira kikapu nchini Tanzania TBF hapo kesho kwa ajili ya kuendelea na maandalizi ya uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika Desemba 30 mwaka huu mjini Dodoma. Fatuma Rashidi ana taarifa zaidi.
Afisa michezo wa BMT ambaye ndiye mratibu wa uchaguzi wa TBF Benson Chacha amesema hapo awali walipanga kufunga zoezi hilo Desemba 22 mwaka huu, lakini kutokana na mwitikio mdogo wa kurudisha fomu waliamua kupeleka mbele ili kuweza kupata wagombea wengi ambao watawania nafasi mbalimbali ndani ya chama hicho kwa ajili ya maendeleo ya mchezo huo hapa nchini.
Changamoto kubwa ambayo tunayo ilikuwa ni mwitikio mdogo wa kurudisha fomu kwa wagombea mbalimbali. Mpaka sasa hivi nafasi mbalimbali hazina wagombea. La tunafanya assessment, ikifika saa 9:30 tutaweza kutoa jibu kama tunasogeza mbele tarehe za kurudisha fomu. Wito wetu kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa uchaguzi ambao ni viongozi wa mikoa mbalimbali ambao wanaongoza shirikisho la mpira miguu katika mikoa mbalimbali ni kwamba uchaguzi utafanyika tarehe 30 kama ilivyopangwa, kwa waweze kujiandaa kufika Dodoma kwa ajili ya kuchagua viongozi wao wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania.
Tuelekee kwingineko. Shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limesema kwamba limeona utofauti mkubwa katika ushindani tofauti na walivyodhania katika mashindano ya kombe la soka la ufukweni linalofahamika kama Copa Dar es Salaam ambayo yamemalizika hii leo katika fukwe za Coco kwa kushirikisha nchi nne za Uganda, Malawi, Zanzibar pamoja na wenyeji Tanzania Bara. Sport Head Fatuma Rashidi anayo taarifa kiundani zaidi.
Mkurugenzi wa mashindano wa TFF Salum Madadi amesema hapo awali waliamini baadhi ya nchi zenye programu nyingi za soka ndizo zenye uwezo wa kufanya vizuri katika mashindano hayo, suala ambalo limekuwa tofauti, huku akiongeza kuwa mara baada ya kumalizika kwa mashindano hayo sasa wanajipanga kukaa na mamlaka husika ili kuangalia ni jinsi gani wanaweza kuandaa miundombinu bora zaidi ya mchezo huo kwa mashindano yajayo.
Lakini pia tumepata picha kwamba sisi tulikuwa tunaamini Waganda wako vizuri sana, maanake programu zao ni nyingi, lakini kumbe ziko nchi nyingine hatukuzijua vizuri kama Malawi, na wenyewe wako vizuri zaidi. Miundombinu kwa maana ya viwanja kwanza ni tatizo, lakini si tatizo la kubwa la kupita kiasi, kwa sababu mkikubaliana kwenye eneo fulani mnaweza mkatengeneza uwanja ndani ya muda mfupi. Isipokuwa eneo hili tunalolitumia kwa sasa ni eneo muafaka sana kwa mashindano haya ya beach soccer, na hisi sisi kama shirikisho tunahitaji kukaa na mamlaka husika na kuangalia tunaweza tukaboreshaje zaidi, ili tunapozialika nchi za nje zinapokuja hapa zijihisi zinakuja kucheza mahala kweli ni beach.
Mimi naitwa Jumaidi na kurejesha kwake sasa Belinda Semtandi.
Asante Juma Idi, na leo ni Boxing Day, kufungua zawadi.
Yani Boxing Day.
Umefungua zawadi?
Alafu Belinda, kwa haraka haraka tu nilikuwa nimesahau Zanzibar katika mashindano ya soka la ufukweni Zanzibar ndo mabingwa sasa.
Okay. Yes. Wameendeleza ubabe hadi huku.
Wameifunga Malawi bao 3-2 na Tanzania Bara wameshika nafasi ya tatu baada yenyewe kuifunga Uganda kwa bao 5-4.
Okay. Okay. Lakini Uganda kule labda kwa sababu ni ziwa, wanafanya mazoezi kwenye ziwa, inawezekana ikawa ni ziwa.
Bichi yao kule ni ziwa. Yani na
Lakini hata Malawi ziwa Nyasa pia.
hata kama hakuna ziwa sehemu, ni kwamba unaweza ukachukuliwa mchanga ule, yani mchanga, uwanja lazima uwe na mchanga mwingi. Unajua kuna viwanja vya shule za msingi ambazo vinakuwa havina nyasi.
Yes, yes, yes.
Kuna uwanja mmoja utakuta una mchanga mwingi sana. Kwa hiyo utakuta hata sehemu kama ile mnaweza mkafanya kama vile beach soccer. Kwa hiyo Zanzibar bwana wameibuka videdea Nasema kwamba ni mafanikio mazuri sana kwa mwaka 2017 ukizingatia pia kule Kenya waliweza kumaliza nafasi ya pili ya.
Bichi soka. Kwenye mashindano ya CECAFA wamekuwa wa pili. Yeah, asante Juma Idi, lakini hujaniambia kama umefungua zawadi.
Atafungua muda bado hajaisha.
Umefungua? Muda. Asante Juma Idi kwa kukamilisha habari zetu kwa siku ya leo, na mtazamaji asante kwa kuangalia Hotmix ya habari. Sasa hivi tunaenda mapumziko mafupi, nitarudi hapa na mjadala wa siku ya leo. Leo kufungua zawadi, utamaduni wa kutumiana zawadi uko vipi? Tutakuwa hapa na mchambuzi wa masuala ya kijamii zaidi, usiondoke.